Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvijue katika maisha yako ni kusema na moyo wako, kumwomba Mungu wako akufungulie njia na namna yako. Na ndiyo maana Sheikh Sharifu Majini kaamua kutua Sinza ndani ya viwanja vya TP Darajani. Ni fursa kwa wakazi wa Tandale, Mwananyamala, Sinza, Mwenge, Mabibo, Manzese. Ni Jumamosi ya tarehe 19 na Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 8 kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni, haswa kwa wakina baba na wakina mama wenye vifungo vya majini ya kichawi na chuma ulete. Kwa mara ya kwanza Sheikh Sharifu Majini atadondosha dua nzito. Njoo ugaiwe bure maji ya baraka yenye nyota mng'ao na mafuta adhimu ya Bughul Shamdi yapo kwa ajili yako. Njoo wewe na ndugu yako yule anayeteseka na maradhi ya kichawi na minyororo ya chuma ulete na chale za kichawi. Piga simu namba 0715 58 15 52. Sheikh Sharifu Majini Sinza ndani ya viwanja vya TP, atupigie dua wote. Karibuni.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha mimi Sharifu na wewe uliokuwepo hapo nyumbani katika wakati huu na saa hii kwa kuchukua muda wako na kunifuatilia katika kipindi chetu kizuri kabisa cha ufafanuzi wa ndoto mbalimbali, cha ufafanuzi wa mapepo, cha ufafanuzi wa mashaitani, cha ufafanuzi wa majini, lakini pia kupeana ushauri na saha katika mambo mbalimbali yanayohusu masuala mazima ya kimaombi. Kwanza kabisa napenda niwape taarifa kwa wale ambao wako mikoani kabla sijaingia katika kipindi kwamba Sharifu Majini bado yupo Dar es Salaam na bado hajafanya kipindi chochote katika mkoa wowote. Nimefanya kipindi katika mikoa ya Arusha, Dodoma pamoja na Tanga. Hiyo ndo mikoa ambayo nimefika. Kwa hiyo katika mikoa mingine yote, ukitoa mikoa mitatu hiyo, ukitoa Dodoma, ukitoa Dodoma, ukitoa Tanga, ukitoa na Arusha, basi hakuna mkoa mwingine ambao mimi nimeweza kufika. Sasa wewe mtazamaji wa kipindi changu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa, kama atatokea mtu katika mkoa wako akajitambulisha kwamba yeye ni Sharifu Majini, huyo atakuwa ni tapeli kwa lugha nyepesi, atakuwa ni tapeli, atakuwa ni mwizi. Akisema Sharifu haina matatizo, lakini akiingiza neno majini, mwenye brand ya majini ni mmoja tu ambaye ni mimi, hakuna Sharifu Majini mwingine. Napenda nitoe tahadhari hiyo kwa sababu usije ukakumbana na wimbi la matapeli ambao wimbi hilo likaja baadaye likakuhusisha wewe pamoja na mimi, na wala sijatoa fursa katika namba zangu za simu kwa mtu yoyote kutuma pesa. Usinitumie pesa yoyote, wala usitume pesa yoyote, wala mtu yoyote akipokea simu akikwambia tuma pesa, usitume pesa. Usinitumie chochote, wala sadaka usinitumie katika simu yangu. Wewe tumia simu kwa ajili ya kupiga kuuliza maulizo, tumia simu kwa ajili ya kueleza maswali yako. Maswala yanayohusu pesa naomba yasitumike katika namba zangu za simu. Usije ukatuma pesa yoyote. Tunapenda kuwa waaminifu na tunapenda kuwa wakweli. Tunajua kabisa kwamba mtu akiumwa anakabiliana na mambo mengi sana. Kwa taarifa hiyo fupi, naomba tuende mapumziko, tuingie kwenye kipindi chetu.
Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvijue katika maisha yako ni kusema na moyo wako, kumwomba Mungu wako akufungulie njia na namna yako. Na ndiyo maana Sheikh Sharifu Majini kaamua kutua Sinza ndani ya viwanja vya TP Darajani. Ni fursa kwa wakazi wa Tandale, Mwananyamala, Sinza, Mwenge, Mabibo, Manzese. Ni Jumamosi ya tarehe 19 na Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 8 kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni, haswa kwa wakina baba na wakina mama.
Wenye vifungo vya majini ya kichawi na chuma ulete. Kwa mara ya kwanza Sheikh Sharifu Majini atadondosha dua nzito. Njoo ugaiwe bure maji ya baraka yenye nyota mng'ao na mafuta adhimu ya Bughul Shamdi yapo kwa ajili yako. Njoo wewe na ndugu yako yule anayeteseka na maradhi ya kichawi na minyororo ya chuma ulete na chale za kichawi. Piga simu namba 0715 58 15 52. Sheikh Sharifu Majini, Sinza, ndani ya viwanja vya TP, atupigie dua wote. Karibuni.
Tutakuwa na tafsiri mbalimbali ambazo zinazohusiana na masuala mazima katika maisha yetu na haswa katika mtiririko mzima wa maumbile yetu na ndoto ambazo zimekuwa zikitukabili ambazo zinazohusiana na masuala mazima ya maisha yetu. Lakini tukiwa tunaendelea kufafanuliana habari za ndoto, kumbuka wewe mkazi wa Mabibo, mkazi wa Sinza, mkazi wa Tandale, mkazi wa Kijitonyama na mkazi wa Mwenge, usikose wiki hii ya tarehe 19 na tarehe 20 pale katika viwanja vya Tipi, tutakutana pale. Neno ubavu unamaanisha mwanamke kwa mujibu wa ndoto. Yoyote mwenye kuota ubavu katika tafsiri za ndoto umaanisha mwanamke, umaanisha neno ubavu bimaana ni mwanamke. Tulizungumza hizi ndoto, napenda kuzifafanulia. Na tukizungumzia masuala ya kizingiti cha mlango ambacho nilikitaja, pia kinaendana na mwanamke tena. Kizingiti cha mlango ukikiota pia katika tafsiri za ndoto kinaendana na mwanamke tena, kwa sababu niliweza kuulizwa maswali haya, nikaona ni bora pia nikaendelea kutoa ufafanuzi ili kila mmoja aweze kupata ufafanuzi huo. Lakini mifano ya tafsiri kutokana na matumizi ya lugha. Tunataka tutoe mifano ya tafsiri kutokana na matumizi ya lugha. Maisha yetu ni haya haya tunayoishi, na maneno tunayoyatafsiri ni haya haya tunayoyatafsiri ya kila siku. Mimi Sharifu sitokuwa na maneno mapya kwako wewe, isipokuwa ni mambo yale yale. Atakayeota ndoto ni zile zile ambazo ameziota mwenzie, ama mtu mwingine alishaziota, yeye anazitimiliza tu kuzikamilisha katika kuota, lakini ndoto ni zile zile ambazo wanadamu wamekuwa wanaziota. Kama mtu ataota kwamba mkono wake ni mrefu, kama mtu ataota kwamba mkono wake ni mrefu sana na umepitiliza, ina maana kwamba atawafanyia watu wema na atakuwa mkarimu kwao, kwa sababu msemo wa Kiarabu au msemo wa kimaneno, mkono wake ni mrefu kuliko wako, humaanisha kuwa yeye ni mkarimu zaidi kuliko yeye. Manake unaota kwamba ule mkono umepitiliza, wewe utakuwa ni mtu mwema katika dunia. Maisha yako yatakuwa ni maisha ya kuwafanyia watu wema. Maisha yako yatakuwa ni maisha mazuri, maisha ya kuwafanyia watu ukarimu. Kwa maana hiyo atakiota mkono wake mfupi zaidi, basi inatuambia kwamba ndoto huyo mtu atakuwa ni mtu bakhili, atakuwa ni mtu atakayeshindwa kuwafanyia watu mambo mema, atakuwa ni mtu ambaye mkono wake utakuwa si wenye kutoa hata sadaka, mkono wake hata pia utakapokuwa umeombwa utakuwa si wenye kusaidia watu pia, katika tafsiri ya kinyume chake na tafsiri ya kilugha katika tafsiri ya ndoto. Tulizungumzia habari za mbao, lakini sasa mtu akiota mbao ameibeba katika ndoto, umaanisha udaku na umbea, umaanisha udaku na umbea. Lakini msemo tunaweza tukasema kubeba au anabeba, kubeba au anabeba mbao hutumika pindi mtu anapochukua, hutumika pindi mtu anapochukua umbea kutoka kwa mtu mmoja kupeleka kwingine. Maanake unapoibeba ile mbao inatumika kwamba ni kubeba umbea au kubeba habari ambazo zinaleta uongo ndani yake na zinapeleka labda faraka, umbea. Sisi tuzungumzie lugha gani? Neno umbea ni mtu ambaye anaitoa maneno huku anapeleka huku, anatoa maneno huku anapeleka huku. Sasa mwenye kuota ameibeba mbao, ameichukua mbao, umebeba umbea, umetoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani, ukauchukua ule umbea ukaupeleka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa hivyo neno mbea, neno mbao mara nyingi unapobeba inatumika kama kubeba udaku. Udaku ndio Kiswahili ambacho wengi pia wamekizoea. Kwa hivyo ukiota kwamba umeibeba mbao au ukiota kwamba mbao umeichukua, Utatoa maneno ambayo yatakuwa sio mazuri kwa kadamnasi, kwa mtu, kwa jamaa, ndugu, rafiki, na utabeba kupeleka katika sehemu iliyokuwa nyingine. Kujiota kuwa wewe ni mgonjwa au mtu mwingine. Umejiota sasa wewe ni mgonjwa au mtu mwingine, utafsirika kuwa unafiki. Yani inatafsirika kuwa unafiki. Katika tafsiri ya msemo sasa ya kilugha, ni mgonjwa katika ahadi zake hutumika pindi mtu anapokuwa hatekelezi ahadi. Unapojiota kwamba wewe ni mgonjwa au mwingine, utekelezi ahadi, tunasema unafiki. Lakini katika tafsiri ni kwamba mtu pindi anapokuwa atekelezi ahadi zake, kwamba zile ahadi unakuwa uzitekelezi, unaota wewe mgonjwa au mtu mwingine. Unaweza ukajiota wewe mgonjwa ukamwotea mtu mwingine. Kuna ahadi ambazo wewe unakuwa uzitekelezi. Dalili ya mnafiki ni pindi anapoahidiwa aaidiki, na anapoahidi hatekelezi. Akiaminiwa aaminiki, anapoahidi hatekelezi. Kwa hivyo ahadi imesimama katika neno mnafiki. Kawaida ya mnafiki ni mtu ambaye anaweza akajishabihisha mbele za watu, mbele za kadamnasi, katika ma TV, ma radio, kwamba nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani, alafu baadaye nje ya pazia lile jambo anakuwa halitekelezi. Hii ndio katika ndoto, maana yake umeota mtu mwingine anaumwa au wewe unaumwa. Katika tafsiri ya kilugha, katika matumizi ya lugha, kwamba wewe utakuwa unasimama katika nafsi ya unafiki, bi maana kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe utakuwa uvitekelezi. Unapoota makamasi katika ndoto huashiria kijana wa kiume, kwa sababu msemo wa kilugha hutumika pindi kijana wa kiume anapofanana na baba yake. Msemo wa kilugha hutumika pindi wa kijana wa kiume anapofanana na baba yake. Maana yake ndoto hii unapoota makamasi inaashiria kwamba ni kijana wa kiume. Kijana wa kiume aidha umemuota kijana wa kiume, inategemea umemuota katika mazingira gani, na kijana wa kiume inategemea kama umemuotea mtu mwenye mimba, umemuotea mtu mjamzito, basi kuna maana kwamba huyu anaweza akaja pia akajifungua mtoto wa kiume. Kumuota mtu anamrushia mwingine jiwe au akimrushia mshale kwa mtu au akimlengeshea silaha mtu, humaanisha kuwa mtu huyo mrushaji anamzungusha vibaya mtu mwingine. Huyo mrushaji ambaye ndo mrushaji wa ule mshale anamzungusha vibaya mtu mwingine. Katika msemo wa kilugha sasa, katika tafsiri ya kilugha ni kwamba mtu huyo hutumika pindi mtu anapomsengenya mwingine au unamtuhumu kimakosa. Yule mrushaji wa ule mshale ndiye tafsiri ya lugha kimsemo. Katika tafsiri inaonekana ndiye ambaye anaifanya kazi ya kuzungusha watu, kumzungusha mtu, kumpeleka katika mambo mengine, kwenda katika mambo ambayo yanakuwa ndivyo sivyo. Umelala ndotoni ukajiona we mwenyewe ndani ya ndoto kuwa kuna mtu mwingine anaosha mikono kwa sabuni. Tafsiri ya ndoto maana yake ni kukata tamaa na kupoteza matumaini. Yaani mtu amepoteza matumaini na amekata tamaa. Lakini katika msemo wa kilugha katika ndoto tafsiri, mikono hutumika pindi mtu anapopoteza matumaini, umeona bwana, ya kupata jema au faida yoyote kutoka kwa mwingine. Ndoto ina maana hiyo kwamba ukiona mtu anaosha basi ujue amekosa matumaini, amepoteza matumaini, amepoteza jema kutoka kwa mtu mwingine. Ndoto ya mtu ambaye anaosha mikono yake kwa sabuni. Hii ni mifano michache tu kuonyesha kwamba tafsiri nyingi hutegemea matumizi ya kila siku ya lugha, lugha yetu, maisha yetu, mfano katika mambo mbalimbali, katika misemo mingi sana isiyo na idadi kuhusiana na masuala mbalimbali. Kuna misemo ambayo haina idadi, ambayo misemo hiyo katika tafsiri ya ndoto kama nilivyozungumza kipindi kilichopita, ukiota kwamba unalia ina maana hii, ukiota unacheka ina maana hii, ukiota kiganja ina maana hii, ukiota sungula ina maana hii. Lakini sungula umemuota kwamba labda yuko anakula, umemuona sungula aidha ameingia ndani ya nyumba, aidha umemkamata sungula, umemuona mbwa aidha anakufukuza, umemuona mbwa aidha amekung'ata, umemuona nyoka kama nyoka, lakini umemuona nyoka akakung'ata, na baada ya kukung'ata ndoto ina maana gani? Lakini kuna kumuona nyoka alafu hajakung'ata, lakini kuna kumuona simba alafu amekudhuru, na kuna kumuona simba alafu asikudhuru. Kuna kuona mwezi, kuna kuliona jua.
Kuna kuiona nyota, kuna kuiona dunia, kuna kuona mawingu, kuna kuota ardhi ina maana yake, na kuna kuota bahari, kuna kuota kisima, kuna kuota maziwa, kuna kuota majabari, kuna kuota mimea, kuna kuota majani, kuna kuota miti, na kuna kuota msitu, na kuna kuota unakula majani, na kuna kuota unakula nyama, na kuna kuota unakula chakula ambalo ni pilau au chakula cha kawaida, kuna kuota unakula koni, kuna kuota pia unakunywa maji ama unakunywa ice cream. Mfano wa tafsiri kutokana na maana za wazi za majina. Kama mtu mwenye jina fulani ataonekana katika ndoto au jina hilo husikika katika ndoto, basi tafsiri itatolewa kulingana na maana ya jina. Nilishawahi kutoa baadhi ya majina, si vibaya pia tukayarudia. Mfano, mimi naitwa, jina langu la asili unaweza ukaniitwa Hussein, jina langu la asili Hussein. Sharifu ni kama cheo vile. Man sharafa nafsahu huwa sharifu, mwenye kuitukuza nafsi yake muda wote anakuwa katika jina la Mungu, huyo ni sharifu. Sharifu, hata wewe unaweza ukawa sharifu kwa mtoto wako wa kiume akawa sharifu, wa kike sharifati. Ni jina tukufu kabisa, mtu yoyote anaweza akawa sharifu, wala sio jina baya, ni jina zuri, lakini kila mtu anakuwa na jina lake. Mfano mimi naitwa Hussein, jina zuri kabisa. Mwingine anaitwa Hassan, mwingine anaitwa Fadhili. Katika haya majina kumekuwa na tafsiri yake, katika tafsiri yake, katika kuyataja, hata katika kupeana majina, mtoto anapozaliwa basi tumchagulie majina yaliyokuwa mazuri. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanajua hivyo. Usimpe mtoto jina unamwambia wa hapa hapa, mtoto atabaki kuwa wa hapo hapo. Au unampa jina wa kupotea, mtoto atakuwa wa kupotea. Basi mchagulie katika majina mazuri yenye maana kubwa kabisa, ambayo sasa kuna mtu analiota jina kama jina, jina kama jina. Mfano tunaposema Fadhili, unasema Fadhili afdhalu, tulishazungumza hii, umaanisha ubora, mkuu, wema, ukarimu, heshima na kadhalika. Ili ni jina, maanake ukiota hili jina umeota vitu vilivyokuwa vikubwa, umeota ukubwa, ubora, umeota wema, umeota ukarimu, umeota heshima. Kwa jina kama hili, maanake utakapompa mwanao atakuwa na sifa kama zile, atakuwa mtu mwenye heshima, atakuwa mtu mwenye wema, atakuwa mtu mwenye ukarimu kwa watu wadogo kwa wakubwa, wenye nacho na wasiokuwa nacho. Jina hili umeliota katika ndoto, umeliotea hili jina, basi ukizaa mtoto wako mzuri kabisa, mashallah, kwa uwezo wake Allah, mpe jina hilo Fadhili. Lakini nilizungumza kipindi kilichopita, si vibaya kurudia na wewe ukapata faida. Tunasema Rashidi, Rashidi ambaye huyu tunaweza tukasema Arshadi, umaanisha kupita njia iliyonyooka, kupita njia iliyonyooka, kuepushwa na makosa, kuongozwa vyema katika mwenendo uliokuwa mzuri, mwenendo uliokuwa mzuri. Jeno Rashid, kuepushwa na makosa, kuongozwa vyema, mwenendo uliokuwa mzuri, ni moja kati ya majina ambayo ukiyaotea umeotea majina yaliyokuwa mazuri. Maana yake hata mtoto wako ukimpa inakuwa si vibaya. Nikazungumza pia nikasema kuna jina ambalo ni Salim, Salim, Aslam, Islam ni majina yaliyokuwa bora. Islam ni majina yaliyokuwa bora, humaanisha usalama, afya, kuishi bila ya kulalamikiwa. Maana yake nini? Neno Salim ni jina la mtu ambaye anaishi bila ya kulalamikiwa, ni mtu aliyekuwa wa amani. Jina zuri kabisa ukiliotea hili ni jina la maana kubwa kabisa. Wewe ambaye mtoto mke wako anatarajia kupata mtoto kwa uwezo wa Allah, unaweza ukampa katika hayo majina yaliyokuwa matukufu. Ni moja kati ya majina ambayo ukiyaotea yanakuwa na faida kubwa. Mifano ya tafsiri kutokana na maana ya siri au maana ya ndani ya maneno. Kunakuwa na maana ya ndani ya maneno. Ua lililochanua kama vile uwaridi huashiria maisha mafupi au kifo. Ua lililochanua kama vile uwaridi huashiria maisha mafupi ama kifo. Ukiona ua limechanua likachanua kama vile uwaridi, inaashiria kwamba ua hilo ishara yake ni kama kifo na maisha yako yatakuwa mafupi. Lakini pia sio maisha wala sio kifo, inaweza ikawa pia ndio mwisho wa kazi yako, Inaweza ikawa pia ndiyo mwisho wa umaarufu wako, inaweza ikawa pia ndiyo mwisho wa ndoa yako, inaweza ikawa pia ndiyo mwisho wa safari yako, na inaweza ikawa pia ndiyo mwisho wa matumaini yako katika jitihada zako katika maisha yako unayoyafanya. Mfano, maua, kawaida ya maua huwa hayadumu. Kawaida ya maua yote huwa hayadumu. Ua huwa linachanua alafu baadaye likija linakufa. Kawaida ya maua huwa hayadumu moja kwa moja, na kama ndio yanakosa huduma ya maji basi ndio yanaendelea kufa kabisa. Maua katika mimea ambayo ina maisha mafupi ni maua. Pia tafsiri hiyo itatolewa kulingana na hali ya mtu ambaye umiliki maua. Mifano kama hiyo pia mingi tu ipo ambayo tunaweza tukaizungumzia. Kuna tafsiri kutokana na kinyume cha maana ya vitu. Hii ndio tu nimependa niizungumzie ili watu waweze kujua tafsiri kutokana na kinyume cha maana ya vitu. Nilizungumza wiki iliyopita na rafiki yangu hapa alinikumbusha Kiranda. Kuota unalia ina maana ya raha, furaha, nimeizungumza mwanzo. Lakini kama kulia huko si kwa sauti, naomba unisikilize vizuri. Nilizungumza kuota unalia au kuota unacheka, lakini sasa unalia si kwa sauti, sauti hakuna, haulii kwa sauti. Ina maana gani? Mayowe au kulia kwa machozi au kujiapiza kama mwenye kwenye msiba, kujiapiza kama kwenye msiba, kinyume cha raha, furaha, harusi, kicheko, kucheza mziki, maana yake ni huzuni na majonzi. Kadhalika ikiwa watu wawili wataonekana wanapigana katika ndoto, basi yule atakayeshindwa katika ugomvi, yeye ndiye atapata ushindi. Katika ndoto, yule atakayeshinda katika ugomvi, yeye ndiye atakayepata ushindi. Lakini katika kulia huku kwenye maana na furaha, ni kulia kwa mayowe au kulia kwa machozi au kujiapiza kama vile mtu yuko kwenye msiba. Hii ndoto ina maana kubwa sana. Na nilizungumza, kuna baadhi ya watu wakiota ndoto hizi asubuhi wakiamka ni msiba. Kwa nini nazirudia? Kwa sababu watu wengi wanauliza, na ndoto hizi watu wanaota. Kuna mwingine mpaka inafikia stage anakuambia, bwana, mimi jini wangu akiniotesha tu jambo limetokea. Nikioteshwa fulani anafanya kitu fulani nimeamini. Msiamini hayo viumbe. Hivyo viumbe msiviamini, kwa sababu ni viumbe vya Mungu. Havistahili kukaa vikakuotesha wewe ndoto alafu ukaiamini ile ndoto 100%, utakuwa unafanya makosa. Wa kumwamini ni Allah peke yake, ambaye ni Mungu Azza wa Jalla, Mungu aliyeumba mbingu, aliyeumba ardhi, aliyeumba dunia, aliyeumba vilivyomo katika dunia hii.
Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvijue katika maisha yako ni kusema na moyo wako, kumwomba Mungu wako akufungulie njia na namna yako. Na ndiyo maana Sheikh Sharifu Majini kaamua kutua Sinza ndani ya viwanja vya TP Darajani. Ni fursa kwa wakazi wa Tandale, Mwananyamala, Sinza, Mwenge, Mabibo, Manzese. Ni Jumamosi ya tarehe 19 na Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 8, kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni, haswa kwa wakina baba na wakina mama wenye vifungo vya majini ya kichawi na chuma ulete. Kwa mara ya kwanza Sheikh Sharifu Majini atadondosha dua nzito. Njoo ugaiwe bure maji ya baraka yenye nyota mng'ao na mafuta adhimu ya Bughul Shamdi yapo kwa ajili yako. Njoo wewe na ndugu yako yule anayeteseka na maradhi ya kichawi na minyororo ya chuma ulete na chale za kichawi. Piga simu namba 0715 58 15 52. Sheikh Sharifu Majini Sinza ndani ya viwanja vya TP atupigie dua wote. Karibuni.
Na imani wewe kwa leo katika tafsiri za ndoto ambazo tumezieleza, mifano ya tafsiri kutokana na maana ya wazi za majina, mifano ya tafsiri kutokana na matumizi ya lugha, nimeizungumza kwa kirefu sana. Mifano ya tafsiri kutokana na hali halisi ya eneo la tukio. Tapata fursa wengi sana. Nataka nizungumze kuingia kaburini kuna maana gani, kuna kuingia kaburini kuzika, kuna kuingia kaburini kuzikwa, kuota, kuna kuingia kaburini kumzika mtu, kuna kuingia kaburini tu na kutoka. Nitaka nizungumze mada kama hizi, lakini ni ndoto nzuri. Ndugu yangu mpenzi wangu mtazamaji wa kipindi changu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa, na kusihi kuwa na imani ya kuendelea kumwamini Mungu aliyetuumba mimi na wewe. Wengi sana mmekuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Hivi kwa nini tunapoenda katika maombi sehemu mbalimbali hizo mnazoenda, sehemu za haki na nyingine za batili, wengi mmekuwa mkijilaumu, wengine hamfanikiwi, wengine kwa nini mnafanikiwa, wengine mkiwa mkisema oh, mimi nimehangaika sana zaidi ya sehemu 100,000, Nikianza kuhesabu hela zangu hapa najenga hata gorofa. Wengi mnakosa imani. Hakuna jambo kubwa kama imani. Mwenye msaada wa kukusaidia wewe ni Mungu. Huyo kiumbe unayemfuata hawezi kukusaidia, wa kukusaidia ni Mungu. Hata ukienda katika operesheni kubwa za madaktari wetu hospitalini, kabla ya kukufanyia wanakuambia muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mungu wako ili Mungu akupitishe salama katika ile operation. Lakini ninataka siku nije nizungumzie kwa nini watu hawafanikiwi, kwa nini watu dua zao hazijibiwi, kwa nini watu wanaendelea kuota kila siku, kwa nini watu wanaendelea kufanyiana maswala ya kisihiri. Tunaposema sihiri, ushirikina, ambao ushirikina utakiwi kuuamini. Dini zote haziamini ushirikina, dini zote haziamini uchawi, hata kama ukiwemo. Kwa nini watu wanaendelea kuangiana vitu kama hivi? Utapata tafsiri nzuri ya ndoto nzuri kwamba jibu lako ni kumwamini Mungu. Kama ni mtu wa kanisani, endelea kubaki katika ibada ya kanisani. Kama ni mtu wa msikitini, endelea kubaki msikitini. Kama imani yako inakupa wewe ni kukaa nyumbani, endelea kukaa nyumbani. Lakini hakuna jambo kubwa kumtanguliza aliyekuumba, aliyekufanya wewe kuwa mwanadamu. Jumamosi tarehe 19 na Jumapili ya tarehe 20 pale Tipi katika viwanja vya Sinza. Nitatumia fursa hiyo ya kuruhusu kina mama takribani 20 waulize maswali, kina baba 20 waniulize maswali ya ndoto zao. Alafu niulize, shekhe, kwa nini mimi sifanikiwi? Nimehangaika vya kutosha. Nitakupa majibu sahihi. Endelea kumwabudu Mungu, endelea kufanya ibada, endelea kumtegemea Mungu, atakupa afya inayostahili. Mungu akubariki, aendelee kukupa afya njema na ndoto njema, na alibariki taifa letu pendwa la Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza. Usikose kipindi kijacho ndani ya YouTube Sheikh Sharif Majini, ingia YouTube, ndani ya Facebook Sheikh Sharif Majini, ndani ya Instagram Sheikh Sharif Majini, kote huko endelea kunifuatilia. Alamsiki.
Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvijue katika maisha yako ni kusema na moyo wako, kumwomba Mungu wako akufungulie njia na namna yako. Na ndiyo maana Sheikh Sharifu Majini kaamua kutua Sinza ndani ya viwanja vya TP Darajani. Ni fursa kwa wakazi wa Tandale, Mwananyamala, Sinza, Mwenge, Mabibo, Manzese. Ni Jumamosi ya tarehe 19 na Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 8, kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni, haswa kwa wakina baba na wakina mama wenye vifungo vya majini ya kichawi na chuma ulete. Kwa mara ya kwanza Sheikh Sharifu Majini atadondosha dua nzito. Njoo ugaiwe bure maji ya baraka yenye nyota mng'ao na mafuta adhimu ya Bughul Shamdi yapo kwa ajili yako. Njoo wewe na ndugu yako yule anayeteseka na maradhi ya kichawi na minyororo ya chuma ulete na chale za kichawi. Piga simu namba 0715 58 15 52. Sheikh Sharifu Majini Sinza ndani ya viwanja vya TP, atupigie dua wote. Karibuni.